Maandamano ya wanawake milioni 1 iliyopangwa kufanyika hapa Washington kufuatana na watayarishaji yamefanikiwa kabisa. Ni maandamano ambayo yamefanyika kote duniani katika lengo la kuhamasisha haki za wanawake, haki za binadamu, haki za wahamiaji na haki za kila mtu. Kwa hakika maandamano hayo yamebadilishwa kutoka maandamano ya kutetea maendeleo yaliyopatikana katika wanawake kuja kuwa maandamano kupambana na siasa za umaarufu kutokana na kushinda kwa Donald Trump. Maandamano yamefanyika katika miji mikuu ya Ulaya, Afrika, Asia na Amerika Latini.
Ni maelfu na maelfu ya wanawake walijitokeza siku ya Jumamosi katika maandamano yanatajwa ni ya kihistoria hapa Marekani, ni kupinga sera za siasa za rais wa Marekani Donald Trump aliyeapishwa siku moja kabla. Watayarishaji wa maandamano hayo yaliyopewa jina ya Million Women March walitaraji karibu wanawake 200,000 walipoanzisha mpango huu, ambapo walitaka wanawake waandamane kutetea haki na kutoa wito kwa serikali yoyote itakayochukua madaraka hapa Marekani. Lakini watayarishaji wanasema baada ya ushindi wa Trump, wanawake walijitokeza kwa ghafla kwa wingi zaidi, wakiwa wanataka kumkumbusha Trump kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu. Wanawake wengi walijitokeza kutoka tabaka mbalimbali wakiwa wanaunga mkono wahamiaji, haki za kiraia hadi haki za raia wa jinsia moja wanaopendana, pamoja na haki za wazawa wa hapa Marekani ambao walikuwa wakiimba nyimbo za kuleta matumaini. Kabla ya maandamano kuanza kutoka uwanja maarufu wa Mall hapa Washington hadi Ikulu, wasanii, wanasiasa na wanaharakati mashuhuri waliwahutubia na kuwatumbuiza maelfu na maelfu ya wanawake, watoto na wanaume waliohudhuria maandamano hayo. Miongoni mwa wasanii mashuhuri ni Madonna aliyemshambulia moja kwa moja Trump. Mwanamuziki mwingine mashuhuri alikuwa Alicia Keys.
This girl is on fire. This girl is on fire.
Miongoni mwa wanaume waliohutubia ni mwanaharakati mtengenezaji filamu mashuhuri Michael Moore.
So I woke up this morning, picked up the Washington Post.
Anasema, nilipoamka asubuhi na kusoma kichwa cha maneno kwenye gazeti la Washington Post, Trump achukua madaraka, nilisema la hasha, madaraka yako mikononi mwenu bado. Anasema hapa ndo mwanzo wa mapinduzi na inabidi kukomesha siasa za umaarufu. Wanasiasa wa kutetea haki za kiraia na haki za wahamiaji waliwahutubia pia watu waliohudhuria maandamano ya Washington. Waandamanaji wengi waliozungumza na Sauti Amerika wamesema kwamba wanataka mapinduzi haya yaendelee.
I don't want to go back in time. It's taken a long, long time.
Maria anasema huu ni mwanzo wa mapinduzi ya kweli yatakaoongozwa na wanawake ili kwanza kulinda haki zote zilizopatikana mnamo miaka mingi. Hii kutokana na matamshi ya Trump ya kupambana na uhamiaji, kufuta mpango wa huduma za afya Obamacare na haki mbalimbali za wanawake, ikiwa ni pamoja na msaada kwa taasisi za mpango wa uzazi hadi kukagua Waislamu wanaoingia Marekani. Mwanaharakati mcheza filamu mashuhuri America Ferrera, Mhonduras mzaliwa Marekani, alisema kwamba
It's been a heart-rending time to be both a woman and
imekuwa ni wakati mgumu sana kuwa mwanamke na mhamiaji katika nchi hii. Hadhi yetu, sifa zetu na haki zetu zimekuwa zikishambuliwa na zimekuwa katika jukwaa la chuki na mgawiko na utawala uliochukua madaraka jana. Lakini rais si Amerika, baraza lake la mawaziri si Amerika, bunge si la Amerika. Amerika ni sisi sote hapa na tuko hapa kubaki daima. Mbali na maandamano kufanyika katika mji mkuu wa Marekani, kumekuwepo na maandamano huko Los Angeles ambako zaidi ya wanawake 700,000 walijitokeza.
Chicago, Boston, New York na kwengineko. Maandamano yalikuwa makubwa zaidi kuliko vile maafisa na watayarishaji walotarajia. Huko Paris, London, Bonn na miji mingine ya Ulaya pamoja na Afrika pamoja na nchi za Amerika Kusini, watu wamekuwa wakitoa wito kukomeshwa na kupambana siasa za umaarufu ambazo zinatenganisha watu, wanasema, pamoja na kuleta ubaguzi.
Let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Everyone.
Watayarishaji wa maandamano hayo wanasema maandamano yamekuwa na ufanisi, lakini muhimu ni kwamba je, ujumbe wao utasikika? Na wanatumaini kwamba ujumbe huu utaleta vuguvugu jipya la wanawake kutetea haki zao pamoja na haki za kila mtu, kupingana na siasa na sera za umaarufu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.